Waja'alu lillahi shuraka. Pamoja na yote hayo Allah anavyoonyesha anaoyafanya mambo makubwa makubwa kama hayo, basi waja'alu lillahi, makafiri waja'alu lillahi, wamemfanya Allah shuraka, wamemfanya na washirika ambao washirika wenyewe hawajafanya lolote katika hayo. Waja'alu lillahi shuraka, wakamfanya Allah na washirika tena aljinna, washirika wa kijini. Watu wakachukua majini wakawafanya ni washirika wa Allah, wakaabudia majini watu. Wa khalaqahum, hali ya kuwa Allah yeye mwenyewe ndio kawaumba wa majini. Kwenda muabudu jini, waacha kumuabudu yule aliyemuumba jini. Hiyo ni kufeli kwa akili. Watu walikaa wakaona majini wana uwezo mkubwa sana, basi wakawaabudu, wakaacha kumuabudu yule ambaye yeye kawaumba majini. Maana ikiwa wao wana uwezo halafu wao wameumbwa, basi huyo aliyeumba kawapa uwezo, basi yeye huyo aliyewapa uwezo hakuwapa uwezo ila yeye ana uwezo wa ziada. Kwa hiyo ina maana atakuwa anayestahili kuabudiwa ni yule ambaye yeye kawaumba wao akawapa huo uwezo ambao wewe wakudanganya mpaka ukahisi hawa ni waweke daraja ya waungu ni waabudu. Pamoja na ubanifu wote Allah anaobainisha makubwa madalili kama alionyesha anayoyafanya, bado watu waja'alu lillahi shuraka, wakamfajalia Allah na washirika aljinna wa kijini, wa khalaqahum, na hali Allah yeye ndo kawaumba wa majini. Wa kharaqu lahu, wakamsingizia Allah banina, wakamsingizia watoto kwamba Allah ana watoto. Mayahudi wamesema Allah ana mtoto Nani? Uzairu nibnullah. Mayahudi wanamwita Uzairi mtoto wa Allah. Tushasahau tulipokuwa twasoma Suratul Bakara, maana tumesoma miaka mingi huko nyuma, kwenye juzuu kama sikosei ya pili kule mwishoni mwishoni, kuna kisa cha Uzairi. Kile kisa Allah aliposema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha faqala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata ami thumma ba'athahu. Yule ndiye alikuwa Uzairi. Basi Mayahudi walimwita Mungu, mtoto wa Mungu. Kwa nini? Kutokana na kisa ambacho kakifanya kilitokea. Uzairi alipokwenda akapita kwenye eneo hilo ambalo Allah kalitaja, mpaka akasema hivi Allah natamani hapa hapa huishe na mie nione, anna yuhyi Allahu baada mautiha. Allah akamfisha pale miaka 100, na alikuwa na punda wake na vyakula vyake, maana alikuwa safarini. Kule nyumbani kwake alipoondoka watu ikawa kapotea mazingira gani ya kutetanisha, hajulikani wapi, tafuta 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 mpaka watu wakatulia wenyewe, jua basi tena. Baada ya miaka 100 Allah akafanyaje? Akaja akamnyanyua, akamfufua. Alipokuja kunyanyuka kufufuka, palikuwa porini, ajikuta huko katikati ya mji. Allah kesha, sitaka uone Allah anapohuisha hapa. Akajiuliza, nimekaa muda gani hapa? Maana alilala pale, alikaa pale isika alikuwa ni asubuhi. Sasa kuja kufufuliwa, kuamshwa jioni, akasema itakuwa nimekaa baadhi ya yaum, baadhi ya siku, maana itakuwa ilikuwa asubuhi, sasa hivi nimeshtuka wapi? Jioni. Allah ambia bwana, sikiliza, bal labitha mi'ata, bwana unkaa miaka 100 hapa. Aka kule kwake alikoondoka watu weshasahau, na watu wa zama zake wote weshakufa kufa, wambakia kama wawili watatu tu, na hivyo weshakuwa vizee, wanawe yeye alioacha weshakuwa vidingi, wanasema vijana. Na kipindi hicho yeye alipopotea kwa miaka 100, Taurati ilikuwa wahuni weshaichukua, weshaificha, weshaichana, weshapoteza, hakuna tena Taurati. Basi akaambiwa mkaa 100 bwana. Allah kamwekea na ushahidi. Ushahidi ni chakula chake na nini na punda wake.
Anaambiwa undhur ila taamika, angalia chakula chako. Maana ukiulizwa kwamba miaka 100 usema sasa miaka 100 mbona mimi nimelala sijazeeka, mbona niko hivi hivi, au sio? Basi kama dalili, tazama na chakula chako kimeharibika bwana. Hakijaharibika. Kama uvuna wewe hujaharibika, huja kizee. Maana umri ule ule aliolalia kanyanyuliwa kwa umri ule ule. Hajaamka pale tena kizee kutembea kiwezi mvi tupu. Na umri wake umestopishwa. Sasa akaekewa dalili nini? Chakula chako. Kwamba mbona basi mimi miaka 100 mbona niko vile vile? Na chakula chako angalia kimeharibika? Hakijaharibika. Sasa dalili ya kwamba unakaa 100, punda wako muangalie. Punda akuta mifupa shekhe ishachaka, yani akimwona jua da kweli. Punda yeye Allah kamuozesha, kaharibika mifupa nyanga nyanga, ukishika hivi yamungunyuka. Kapata akamwambia kweli huyu punda dalili kwamba miaka mingi. Sasa mie sijazidi umri, nimewekewa chakula kwamba hataki chakula, Allah ana uwezo wa kukizuia kisiharibike. Kama unaweka kuzuia umri wako usiende juu. Basi akarudi sasa mjini. Kurudi mjini ta kwake hakujui tena. Nikwambia siku moja mtu apotea kwake. Sasa hii miaka 100 sio fikiri kwake hakujua. Ikabidi apite akiuliza, jamani yeye kulikuwa na mtu aitwa Uzairi wapi? Aka wewe utaja Uzairi wewe. Uzairi miaka mangapi mbakia historia tu. Kwani we nani? Hajisemi. Uzairi bwana, mji huko wewe nenda tu. Uliza uliza mpaka kafikishwa, ambao Uzairi bwana alikuwa akiishi wapi? Pale nyumba yake ndio ile pale ilikuwa. Alipokwenda wanawe washakuwa vizee kuliko yeye baba. Wamuuliza, kwani we nani? Ambia mimi jamani Uzairi. Wanawe ambia usituletee kuleta bwana. Si baba yetu kapotea miaka kadhaa. Tuambia wewe ndio Uzairi we. Vishakuwa vizee wao. Kama vya Uzairi. Hapana bwana. Yule mtoto mmoja akamwambia mimi nakumbuka babangu ana alama ya kizalia katika paja lake. Katika bega lake ana alama. Unajua kizalia? Wengine hawajui. Twa mjini eti. Kuna alama fulani wazipata zamani utoto ambao una ndugu wangapi? Yaani ulikuwa na vibaka vile sema una ndugu wawili. Sie kwetu haita kizalia, sio nyewe mwahitaji. Sasa mwanawe mmoja anakumbuka wewe marehemu, maana sijui marehemu sijui, baba yake alikuwa ana hicho kizalia. Kaambia mimi nakumbuka kama wewe ndiye kweli, hebu fungua. Mimi nakumbuka ana kizalia. Kufungua nakuta kipo. Kweli. Kuna mama mmoja kesha ambaye wazama zake kesha kuwa kipofu. Akaenda akaitwa, mama Uzairi karudi. Uzairi karudi, msinidanganye nyie. Akalia sana. Uzairi, Uzairi mcha Mungu kama yule hajarudi, hakuna, hawezi, kwani akaja. Akapelekwa niitieni. Alipokuja anaulizwa, wewe ndio Uzairi? Mimi ndio Uzairi mama. Mimi sikubali. Uzairi ndio wewe, ndio Uzairi mcha Mungu. Hebu kwanza ninavyomjua mie Uzairi ni mcha Mungu, akiomba dua ya kubalika. Kama wewe Uzairi, kwanza niombee dua kwanza nione, ili nikuone nijue kama Uzairi kweli. Hapa si uhakikishi kama ndio wewe. Akamuelekea Allah, macho yametoka kweli kweli mzima, akamwangalia, jamani, Uzairi ndiye kweli. Mimi yamjua eti Taurati ishafyekwa Uzairi akaja akaiandika yeye mwanzo mpaka mwisho, kutoka wapi? Ndio akasema huyu atakuwa mtoto wa Mungu sasa huyu. Maana anaweza kuandika kitu kama hicho kutoka kichwani kwake miaka yote. Huyu bali Mungu mwenyewe. Tena kila mmoja akaita vyake, Ibnullah. Kwa hiyo wakhalaqu lahu banina, wakamsingizia nini? Watoto. Wakristo wao wakasema Isa ndiyo mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Makuraishi malaika banatullah, ni mabinti wa Allah, si ndio? Wakharaku lahu banin, wakamvumishia watoto kwamba eti Mungu ana watoto. Kharaku lahu banin, wamemsingizia, wamemvurumishia. Si utatafuta neno kusema kama ni kuvurumisha, kuvusingizia, utajua wewe. Wakharaku lahu banina, wakamvurumishia watoto, yani wakadai kwamba Allah ana nini? Ana watoto. Wabanati, banina wa kiume, wabanati na watoto wa kike, bighairi ilmi, hawana pasi na ujuzi, hawana elimu hiyo. Subhanahu, ametakasika Allah na watoto wa kiume na kike hana. Wa ta'ala, na ametukuka sana, amma yasifun, na hayo wanaosifia nayo. Wajalu lillahi shuraka, Wakamjalia Allah na washirika aljinna wa kijini, wa khalakahum, na Allah wakati endo kawaumba hao majini, wa kharaku lahu, wakamsingizia Allah banina, watoto wa kiume, wa banati na wa kike, bighairi ilmi, pasi na elimu. Subhanahu wa ta'ala, ametakasika Allah na kutukuka amma yusifuna, na wanomsifia nayo. Badiu samawati, yeye ndiye aliyezivumbua mbingu, hakuziiga pahala, yeye ndiyo mvumbuzi wa mbingu, wal ardhi na ardhi. Anna yakunu lahu, atakuwaje na mtoto, wala mtakun lahu sahiba, na wakati hana mke. Kabla hamujatwambia kwamba sijui Isa mwana wa Mungu, twambieni mke wa Mungu nani? Anna yakunu lahu walad, atapataje mtoto wala mtakun lahu sahiba, na wali hali hana mke? Au mtasema Mariamu mke wa Mungu? Matusi. Ndio maana Allah anasema takadu samawati yatafattarna, mbingu yakaribia kuachana, watanshiku watahiru aljibala, sijui na milima kupasuka pasuka. Kwa nini? Andau lirrahmani walada, kwa kule kudai kwamba Allah ana mtoto. Unaposema Allah ana mtoto, maana yake alimuoa huyo Mariamu, na kama hakumuoa tutauliza harusi yake ilifanyika wapi? Na kama harusi haikufanyika maana yake basi ya astaghfirullah, subhanallah, maana itakuwa Allah kafanya zina, kabaka au ni matusi. Ndio acha mbingu zipasuke zikatike kwa neno kama hili. Ili awe na mtoto kwanza awe na mke. Kaoa lini? Na hiyo harusi yake yenyewe mlishuhudia? Nani aliyemuozesha? Hawezi kuwa na mtoto pasi na kuwa na mke. Anna yakunu lahu walad, atakuwaje na mtoto walam takun lahu sahiba, na hali hana mke? Wa khalaqa kulla shay, yeye Allah ndiyo ameumba kila kitu, vyote ni viumbe vyake, sio wanawe bwana. Wa huwa bikulli shay'in alim, naye Allah kila kitu ni mjuzi, anajua vizuri. Badi'u samawati wal ardi, yeye ndiye mvumbuzi aliyevumbua mbingu na ardhi. Anna yakunu lahu walad, atapataje mtoto walam takun lahu sahiba, na hana mke. Wa khalaqa kulla shay, na yeye ndiyo aliyeumba kila kitu bwana, kwa maana si watoto wake hao, ni viumbe wake, kaumba kila kitu yeye. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye kila kitu ni mjuzi, anajua vizuri. Wasayara almushrikuna aljinna shuraka, wamewafanya makafiri majini kuwa ni washirika lillahi wa Allah fil ibadati, katika kuabudu. Hina itakadu, pale walipoatakidi annaha tanfa'u, kwamba majini pia wananufaisha, watadhuru, na wanaweza kudhuru moja kwa moja. Wakad aujadahum Allah, wakati Allah ndiye kawaleta yeye hao. Walam yakhluquhum ghairuhu, na hawakuumbwa na mwingine zaidi yake Allah. Fahuwa aula bi an yu'bada, kwa kuwa yeye ndiye aliyewaumba, basi yeye ndo anastahiki zaidi kuabudiwa. Wakhtalaku lahu, na wakamtengenezea yeye au wakamvurumishia yeye au wakamsingizia yeye banina, watoto wa kiume, kama faalat alyahudi, kama walivyofanya Mayahudi bi Uzairi, kwa Uzairi wamuita mtoto wa Mungu, wanasara Isa bi Isa, na manasara walivyomsingizia Allah kwamba Isa ndio mwanawe, wabanati, na wakamsingizia na watoto wa kike pia nao, kama faala almushrikuna bil malaika, kama walivyofanya makafiri wa Kikuraishi kwa malaika, wamesema banatu rahman. Tanazzaha wa taqaddasa, ametakasika na kutukuka Allah, amma yasifuhu, na yote wanaomsifia nayo, bihi Allah, ahlul batil, yale yote wanaomsifia watu wa batili, Allah hana hayo. Huwa subhanahu wa ta'ala, na yeye aliyetakasika na kutukuka, khaliqu samawati wa khaliqul ardi, ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi, ala ghairi mithalin sabiqi, ameziumba pasi na mfano uliotangulia, kwamba labda aliwahi kuona pahala pamete akaona ngoja na mimi nikaige nitengeneze mbingu kama ile ndio, hajaiga pahala. Kaifa yakunu lahu walad, atakuwaje na mtoto? Wala mtakun lahu zauja, na hana mke. Wa huwa kad khalaqa kulla shay, na yeye ndio kaumba kila kitu. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye kwa kila kitu ni mjuzi. La yakhfa alayhi shay, hapafichikani kwake lolote. Min fawaidi alayati, Miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, istidlalan burhan, kunaonyeshia dalili na burhani na hoja, alkhalqu warizqu, kwamba watu wanaweza wakapata dalili na hoja kwa kupitia khalqu, uumbaji wa riziki, na kujipitia matendo ya kuruzuku. Allah anavyoruzuku, basi watu watapata dalili na hoja kwenye uumbaji wake na kwenye kuruzuku kwake. Takhliqu nabati, jinsi ya Allah anavyoumba mimea, wakiangalia watu, wanamuhu, na ukuaji wa mmea, watahulu shakluhu, na vile linavyotoka umbile lake, wa hajamuhu, na ule unene wa lile tunda, wa nuzulul matari, na vile jinsi Allah anavyoteremsha mvua. Ukiangalia ushushikaji wa mvua, basi humo utapata dalili. Maana mvua wataalamu watuambia haitoki juu, yatoka chini. Allah anaipandisha wapi? Juu, halafu akaishusha tena. Nyie mwajua zaidi kuliko mie, maana nyie mmekwenda skuli, mie sijaenda skuli. Mvua inatoka chini, si ndio? Inatoka chini kwenye miti sijui, kwenye bahari. Allah subhanahu wa ta'ala anapopiga jua lake kwenye bahari, ukiangalia baharini kwa mfano katika kipindi cha jua kali, jua likipiga unakaa mbali kwa mbali utaona kama vimetameta fulani. Allah anapiga pale jua, kunapatikana nini? Mvuke. Jaribu kuchukua nyungu yako ifunike iliyokuwa moto moto, Chukua mkungu funika juu, ndio sampuli yake, Kuna zalika nini? Maji, Lakini yametoka wapi? Chini. Kwa ule mvuke uliopiga, basi umerusha maji kule juu. Ukinyanyua kuta maji yanamiminika shwa, kwa nyesha za mvua. Allah kapandisha maji yale juu, alafu tena alipandisha ni chumvi, maana kaitoa baharini, ni chumvi, anaitia kwenye kitu ito mu'sira. Al-mu'sira kwa leo tuite blender, shay'u alladhi yu'assiru fihi, kile kitu cha kutengenezea nini? Juisi, Juisi inaitwa asir, si ndio? Al-mu'sira yani kitu cha kufanyia juisi, si blender. Kwa hiyo akachukua yale maji ya chumvi aliyotoa kwenye chumvi akayapandisha juu, anayaingiza kwenye mu'sira, yanasafishwa, yanashuka huko matamu. Ndio Allah asema araaitumul maa alladhi tashrabun a antum anzaltum minal muzni, mwaonaje maji munywayo nyinyi ndio mlioteremsha kutoka kule mawinguni juu? Am nahnu almunziluna, au sisi ndio tumeteremsha? Asema lau nashau, tungetaka tungekutieni adabu, maana hamna adabu. Adabu gani? Tungetaka la jalna ujaja, tungeyashusha chumvi vile vile, maana tulipandisha chumvi, mungekunywa kweli? Falaula tashkurun, kwani hamshukuru sasa? Yapandishwa chumvi akayasafisha akakuleteni matamu, shukurani mwashindwa. Kwa hiyo katika hayo yote kuna dalili Wantidhami anasema Barahini nuzulul matar wa biburhani alharaka, na vile vile kwa kuchukulia dalili za haraka, zile harakati za viumbe, ka harakati al-aflak, kwa mfano kama harakati za zile sayari zinapotembea, jua, mwezi, kasema zinatembea tajiri limustakari la, si ndio? Pia utembeaji wake kuna dalili humo. Wantidhami sairiha, na ule mpangilio wa mwenendo wake umepangiliwa, hautendi haendi kinyume na utaratibu. Wandhibatiha, na udhibitifu wake. Wa kila huma, yote hayo dhahirun, ni yako wazi, mushahidu, yashuhudiwa. Ala infiradi la, yanatoa ushahidi ya upwekekaji wa Allah birububia, kwamba amepwekeka yeye peke yake kuyafanya hayo. Maana rububia ni matendo ya Allah kwa waja wake. Wastihkaki luhuluia, na kwamba yeye ndiye anastahiki kuabudiwa. Lakini pia bayanu dhalalu wa sukhfi uquli almushrikina, aya hizi pia zimetubainishia dhalal, upotovu, wa sukhfi, na upumbavu, uquli almushrikina, wa akili za makafiri, fi ibadatihim aljinna, kwa kule kuabudu kwao majini. Hapa yaonyesha upumbavu wao na kwamba wapumbavu kweli. Maana kule kwenye suratu gani kule Allah anasema ingekuwa majini wajua na wana uwezo basi wasingekaa kwenye adhabu. Nabii Sulemani alikuwa akiwatuma kweli kweli, ati si watutuma wao leo wakaa kwa wamuabudu watumika kwake. Sulemani alikuwa akiwatuma tena akiwapigisha zege baba kweli kweli, alikilazwi kiporo. Wamejenga msikiti wa Baitul Maqdis, wameujenga wao ule. Nabii Suleiman alayhi salam, tena Nabii kama tuseme alikuwa akishapata message kwamba ataka kufa, akajua hawa Mie nikifa atakuwa wagumu, hawatajenga, hawatafanya kazi. Akakaa kwenye sehemu akaegemea ukutu nini fimbo yake, ambia afanyeni kazi, jenge. Jamaa chezea zege kweli kweli, mpaka weshachoka, sema jamaa mzee leo kaamua. Yaani basi hatuambii basi. Kumbe mzee hayupo tena bwana, keshakufa zamani. Oh, wajua jamaa anaangalia tu vipi tena kwa bidii, mpaka katoka nini dabatul ardhi, nchwa kenda kala fimbo she, mpaka nchwa ale fimbo mpaka ilimalize kulika she leo. Siku nyingi sana hiyo. Wote wako kwenye nini? Fimbo kuliwa na mchwa ikalika ikakatika, ndo jamani ikaja chini kusema ah, kumbe jamaa kishakufa lo kwa maji. Ndio Allah asema ingekuwa wajua hawa si wengekaa kwenye mateso yao. Siku ile ile ingejua akashakufa, mimi sifanyi kazi tena bwana, shachoka. Lakini ajua ja mzee yupo anasema hapa nikiregea hapa atanipa adhabu sasa, hayupo bwana. Sisi ndo tuabudu hao leo kinyankera sijui uzi wa sanda sijui nani sijui. Hana lolote. Maana utashangaa vo. Ama kweli shekhe, kweli huu ni ujinga eh? Ani mtu atafuta jini lake hilo eh? Aambiwa hilo baba bonge la dude hilo laja kumlinda yeye na kuja kumsaidia eh? Lakini hajiulizi, akishalichukua kwani kunachukua ambapo aliweke kipembeni alafu liwekee asali. Kumbe hata asali ashindwa kuipata yeye. Zinjaa madukani hata kwenda kununua, hata wewe waweza kwenda nunua waipata, au sio? Hata ukisema wewe nitaka sina pesa nikaibe, waweza iba ukaipata. Yeye ati haipati. Halafu kwa ashindwa kupata asali yeye alo, wewe haweza kukusaidia nini huyu? Au umwekee ndizi ya kijakazi, ndizi ya kijakazi atakomba azipata, yeye amshinda umwekee wewe. Wallahi komba tu anapita anakuja sikia tena anakupa taarifa za kwa anakuja kula na haipata. Yeye ndizi umwekee ndizi mbivu kipembeni, si ujinga basi kwa ndizi mpaka umwekee wewe. Halafu wasema akusaidia nini huyu? Ndio huo upumbavu wa akili za watu wenye kumshirikisha Allah. Lakini ungepiga akili yako vizuri, huwezi ukawafanya kuwa ni wako wenye kuabudu hawa. Lakini ndio akili hizo, kwani hata makafiri si wanatengeneza wenyewe kisanamu, wakitengeza wenyewe alafu ndio wanakuwa ndio wanakuwa waja, yule anakuwa ndio Mungu waabudu. Wakati ilikuwa kile kisanamu ndio kiwaabudu, maana wao ndio wamekitengeneza, si wamekiumba wao. Sasa yule muumbaji hawa ndio mja, muumbaji wa Mungu. Umfinyanga mwenye kisanamu chako, alafu watu wakiabudu, wewe ndio unakuwa makhluku wake. Akili hizo. Inshallah tufike hapo, wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize inshallah.